Tunaomba tufanye hivyo ili tuweze kupata fadhila ya kumswalia mzee wetu inshallah. Na Sheikh, tukuombe kwa heshima na taadhimu uweze kutuongoza swala hii. Tunaweza tukakaribiana kwa sababu haturukuu wala hatusujudi.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أكرم له نزله ووسع له مدخله، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم إن أحييته منا فأحيه على الإسلام، وإن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Basi mtazamaji, hiyo ni swala ya jeneza ya hayati almarhum Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyefariki jana tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo leo tarehe 1 mwezi huu wa tatu mwaka 2024 Sheikh Nuruddin Kishki katika Masjid Anbiya iliyoko Temeke hapa jijini Dar es Salaam ameongoza swala ya jeneza katika msikiti huu mpya ambapo mamia kwa mia ya maumini walishiriki katika swala hii.
Waislamu, tunashukuru kwa kuitikia ombi letu na tunataraji Allah tabaraka wa taala atatulipa sawa na wale ambao wamesalia na watakaosalia nyuma ya janaza lake, kama ambavyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwenye kuswali, mwenye kusalia maiti na kisha akashiriki kuzika analipwa mja huyu qirat. Qirat wanawachuoni wanasema ni Jabal Uhud, ni mlima Uhud. Na kwa nini umeitwa Uhud? Ni mlima ambao umejikusanya sehemu moja, haujaungana ungana na vilima vingine. Ni mlima mkubwa. Kama utafanya amali ukalipwa ujira sawa na huu mlima, inaonyesha kwamba umelipwa malipo makubwa na ni ujira mkubwa. Huwezi ukafanya amali yoyote kwa mara moja ukalipwa kama utakavyoswalia janaza na ukashiriki kuzika, ujira unaolingana na wa mazishi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunatarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala kwetu sisi na pia kumwombea rahma na maghfira huyu mzee wetu, Allah mrahamu, na pia wote katika Waislamu waume na wanawake waliotangulia mbele ya haki, na sisi pia Allah tabaraka wa taala atuhurumie pale tutakapofika katika mazingira ya kukata roho na atupokee katika Kwa kutuingiza katika pepo yake. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khaira.